Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole mazoea na Zari the Boss Lady anaanza kuyarudisha kwa kasi bwana.
Sijajua ni nini.
Ni tunafahamu kabisa kwamba pale mwanzo aliweza kukorofishana na Zari kuhusiana na zile issue za sijui akaitana ma girlfriend na nini manini ma house girl, mara sijui mnalamba wowowo na bosi wako sijui
Yeah. Za unene. House girl nini? La bosi huyu naye akaambiwa mnene kama Ashaboko.
Zari naye akaambiwa na Juma Lokole kwamba ni mlende kama Shaboko.
Okay.
Kwa hiyo walikorofishana korofishana kidogo na Juma Lokole aliacha kumposti eh?
Ya japokuwa ya alikuwa aliacha kabisa, alipunguza yani kwa kuna mposti anatoa sifa nini. Watu wakasema sivi ni nini kielele kimeisha. Ulikuwa na mposti mara boss lady, mara tajiri Afrika nzima, mara nini, akawa na mia hizo sifa irudi kwa Tanasha. Lakini kwa Zari akawa amepunguza. Lakini
Akasema kwamba Tanasha ndo mzuri Afrika nzima.
Kwa maana yake sasa hivi tena anaonekana jamaa anarudi kwa kasi. Sijajua ni nini, au kwa sababu Mama Dangote alisema kwamba yeye na Zari hawezi wakakosana siku zote maisha yote, yeye yupo ni mkwe wake na wataendelea kuishi wote. Kwa sababu amemzalia, ni mwanamke ambaye amemzalia mtoto wake, watoto wa kwanza. Kwa hiyo anamheshimu, wanapendana hata kama akiwa na mahusiano mengine, lakini yeye atabaki, thamani yake itabaki pale pale. Kwenda na Juma Lokole amesema inabidi, acha, kwa nini niendelee kuwa na chuki na mwanamke wa bosi kwenye familia, bosi wangu mwenyewe anamkubali, kwa sababu Mondi kama mwenyewe ashasema kwamba anajivunia kuzaa na yule mwanamke, kwa kwamba anajivunia, anakuwa very proud kuzaa na Zari the Boss Lady.
Ambaye anakubalika kwenye familia.
Kwa hiyo ukiona hadi bosi anasema hivyo, mama anasema hivyo, ujue wanamkubali. Kwa sababu wewe ambaye ni mfanyakazi, kwa nini usimkubali? Kwa inabidi tu wewe sometimes unapunguza tu zile na chuki, unaamua tu kuishi nao, unamsupport mfanyakazi wa Wasafi.
Juma Lokole ni mfanyakazi wa ndani. Okay.
Mfanyakazi wa ndani.
Sasa Zari bwana ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, nadhani tumekuletea, ambayo kwa pembeni pia kuna kile kiumbwa
Cha Manunu, cha Zari, cha Wema.
cha Tifa, kiumbwa cha Tifa ambacho watu wanasema ni cha Wema, au sio?
Okay, ambacho watu wamesema ni cha Wema. Okay, yeah.
Sasa kuna gari pale ambayo Zari the Boss Lady bwana, iliwahi kusemekana kwamba hii gari waga anaikodi, sio yake.
Sio yake.
Sasa aliyesema hivi alikuwa ni Mange Kimambi na Juma Lokole.
Okay.
Sasa leo Juma Lokole yeye kajifanya kwamba hayumo, bali kesi imerudi kwa Mange Kimambi pekee.
Kwenye hiyo kesi. Okay.
Yeye amekuja na kusema kwamba simlisema Zari kakodi gari ili aoneshe Insta. Sasa mbona bado analo mpaka sasa hivi? Acheni roho mbaya walimwengu.
Okay. Mtakufa.
Anasema mtakufa vinywa wazi. Zari ni kiboko yenu pumbavu.
Jamani, jamani. Mambo mazito.
Sasa watu wakamwijia juu. Sasa huyu hapa hivi anamwambia kwamba naona unajitakasa sasa na sabuni ya Wix.
Kuna nini Juma Lokole?
Juma Lokole kwamba naona unajitakasa bwana.
Kwa Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba wewe si ndio ulisemaga lakini au umesahau?
Ameshajisaulisha au anafanya tu makusudi.
Huyu hapa sasa kwamba tatizo huwa anajisahau sana huyu mwamba. Kwa sababu kwamba anajitia kwamba anasema kwamba anajitia kujitetea wakati ndo alisemaga mwenyewe. Kwa sababu kwamba kumbe unajua Kiswahili, nadhani hapa kuna mtu ambaye anasemaga hajui Kiswahili. Kwa sababu kwamba mwenye roho mbaya sasa anajiambia mwenyewe, Haki Juma wewe ni mnafiki Pro Max. Unaona?
Kwamba yeye mwenyewe ndo alisema kwamba huwa anachukua magari, anakodi, anaonyesha show off kwamba amechukua ndinga mpya, hiyo alafu mwisho wa siku anarudisha. Sasa Juma Lokole wamemgeuka, wameshamshtukia
Huyu hapa anasema kwamba amekoli tena ili apige nalo picha. Kwa sababu kwamba Juma apewe ulinzi wa haraka.
sana iwezekanavyo. Ajengewe na sanamu lake sehemu yoyote alipo.
Huyu mwingine anasema kwamba tuache roho mbaya jamani, tubarikiwe. Kwa sababu kwamba walisema au ulisema wewe? Kwa sababu kwamba Juma nikikukuta mbinguni mjini mimi kwamba mbinguni mjini mimi nitaenda mbinguni kijijini.
Kama kuna mbingu huko wanamsha mbingu.
Kwamba mimi nikikukuta mbinguni mjini mimi nitakuachia huko niende mbinguni kijijini.
Yeye anaenda mbinguni kijijini. Akatulia kabisa huko akalime nyanya.
Huyu mwingine anasema kwamba wewe mwenyewe ndo una roho za kichawi. Huyu mwingine anasema kwamba Zari hana muda Kwamba has no time to rent cars, hana muda wa kukodi magari.
Magari. Kwa sababu gani sasa wakati mtu unajua mtu kama yule ana jina lile Zari the Boss Lady ana pesa kweli, gari anashindwa kweli kununua gari lake tu akawa anatumia za kwake kama za kwake. Pesa ipo yule anaweza akafikia huenda, lakini nafika hatua sema sasa hii gari nitakuwa na mimi kidogo ni show off. Unakumbuka kama kipindi kile imekuja ile ndinga ile imeandikwa Babalao lile kwa la Shemi Jackson la kakake alisema ndo kwamba akija Shems tutampa.
Okay. Sema Jack. Ah, yeah, kaka ya.
Unaona kama ile ndinga ile unajua lile unaweza kuchukua hata siku moja nionyeshe kidogo kwanza hata siku mbili mbili, nionyeshe kwamba ni la kwangu. Alafu kucheki ile plate number Babalao unasema Zari ni hatari bwana, Zari ni moto. Kwa hiyo anaweza kakodi au hivi gari vingine vidogo vidogo kama hivi ananunua, kama za kununua mabentley au ashinda kununua.
Mwingine sasa kwamba Kikagura wa USA shikamoo, hata nyumba walisema pia amekodi miezi 6.
Ana nyumba.
Ana nyumba ila amekodi miezi 6. Hivi ni kweli eh?
Alikuwa ni nyumba wasema kwamba hana nyumba.
So kama kipindi hicho walisema kwamba oh, hiyo nyumba imeonekana sijui iko wapi, ni apartment ambazo aga zinajengwa, kwa hiyo
Unapangisha watu sijui ni nini, kwa Zari anaishi pale hana nyumba. Watu mambo mengi sana. Kwa maana yake kinachokifanya Zari watu wakiamini. Kwa sababu nasema kama kukodi nyumba, kwani asinge kukaa hata kwenye ile nyumba ya Mondi? Wenyewe walimuongeaga mradi akabidi aondoke. Sasa kama angekuwa angekuwemo kama angekuwa ni wa kupaa nyumba zote zilizonazo kule South huwa na kodi, anapaa yani anaenda kukaa kwa muda.
mule yeye angekuwemo hadi sasa hivi sasa.
Kusangika kwenye ile nyumba mnaongea hata hivyo mnamuongea tu, toka kwenye nyumba, atoki. Kwani nini? Diamond hadi haja nifukuze mwenyewe. Nyie tu mnaongea maneno ya Insta kina mama, kina Mange Kimambi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba waambie hao Juma, kwa sababu kwamba pumbavu wewe unayemchekea kinafiki, kwa sababu kwamba Juma mbona unatafuta au unatutia dhambini wakati wewe ndio ulisema jamani. Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba kwani ukifa mdomo wazi ndo kuna shida gani jamani?
Kufa mdomo wazi.
Juma alikuwa anasema kwamba mtakufa mdomo wazi.
Mtakufa mdomo wazi.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba kama unalo, kwamba kama analo ujue kanunua tayari, ila mwanzo alikuwa na kodi. Kwa sababu kwamba labda kama kakodi tena je? Kwa sababu kwamba Zari minyota bwana. Kwa sababu kwamba wewe ndio ulisema hivyo. Kwa sababu kwamba cha Juma bwana. Kwa sababu kwamba naona unajitakasa mai wangu. Sasa na sabuni ya Wix mwenyewe una roho mbaya tu.
Juma Lokole anatumia nguvu nyingi kujisafisha kwamba waliokuwa wanamsema sio Zari, sio akina Juma Lokole bali ni wengine. Lakini ni yeye mwenyewe Juma Lokole.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.